Toka tumekuja hapa, tumeanzia kwenye bodi ya korosho kwenyewe, ambako tayari sisi kama manispaa, kwa vile tulishaanzisha kilimo hiki, tayari tumeomba kupata tena mbegu kilo 800 kwa ajili ya kilimo cha korosho kwa msimu huu, na tunamshukuru kaimu mkurugenzi wa bodi ya korosho pale ametukubalia na kwamba zoezi hilo litafanyika soon. Kwa nini tumekuja sasa mpaka TARI kuona sasa namna gani hatua zile za upandaji, lakini uangalizi wa mashamba hayo na hadi mwisho kuvuna. Kwa hiyo kilichotuleta hasa hasa ni elimu. Elimu ya ile ya darasani, lakini pia na vitendo. Na ndio maana sasa hivi hapa tuko kwenye shamba hili ili hawa waheshimiwa madiwani pamoja na wananchi ambao wako kule, tumekumbana na changamoto kwamba uendeshaji wa mazao ya zao lile unakumbana na changamoto za magonjwa, changamoto za moto, changamoto za uangalizi ambao sio rafiki. Kwa hiyo toka tumekuja hapa, moja, tumejifunza aina mbalimbali za mbegu, lakini bado tumepewa vigezo kwamba ni udongo gani ambao unafaa. Bahati mzuri kwetu walishafanya utafiti wakaona ule udongo ni wa kichanga ambao unafaa. Lakini pamoja na kuona masuala ya aina ya udongo, bado tumeelekezwa kwamba kuna magonjwa ambayo yanashambulia, na ndio maana wakati tuko hapa kwenye field tayari Mheshimiwa diwani amekiri kuwepo na mikorosho mikubwa kama hii, lakini haifanyi vizuri. Na sasa hivi tunaelekea kupata elimu hiyo ya aina mbalimbali ya magonjwa, lakini namna gani ya kudhibiti yale magonjwa, hatimaye kupata mazao yaliyo bora. Kwa hiyo korosho inazalishwa lakini bado haiko vizuri. Lakini cha ziada zaidi ambacho tumejifunza kingine, pamoja na kupanda kama ambavyo sisi tulichukua miche kwenda kupanda kule shambani, kumbe kuna upandikizaji. Kuna upandikizaji wa mbegu bora zaidi, kutengeneza aidha kutumia mbegu hizo chotara zingine, lakini kupandikiza na kupata mbegu bora zaidi ambayo inazaa kwa muda mfupi kama hizi ambazo ziko nyuma yangu, ambazo zimechukua tu mwaka wa pili imezaa na mwaka wa tatu inaendelea kuzaa. Kwa hiyo hilo sisi tunaondoka nalo kama mafanikio ambayo yametokana na ziara yetu hii ya kuja moja kwa moja huko shambani kujifunza kwa wataalamu waliobobea.
Kwa jina naitwa Fadhili Hafiz Makorokoro, ni diwani wa kata ya Shanwe katika manispaa ya Mpanda. Tumekuja Mtwara hapa kwa ajili ya kuja kujifunza namna ya kilimo cha korosho, kwa sababu wananchi wetu wamekuwa na mwitikio mkubwa na tulihamasisha sana namna ya kulima, lakini kilimo ambacho tulikuwa tunalima kilikuwa kwa kweli hakina tija. Baada ya kupata mafunzo haya tumegundua mapungufu mengi. Sasa tunakwenda kuwapa darasa wananchi wetu kwa ajili ya kuhakikisha wanalima kilimo ambacho kitaleta tija. Ni kweli wananchi wetu wamekuwa na mwitikio mkubwa, na tunadhani kama tutasimamia vizuri kilimo hichi ni kwamba kitaenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye eneo hili la kilimo, kwa sababu litaenda kuleta mapato makubwa kwenye halmashauri yetu, lakini vile vile wananchi wetu watapata mapato. Lakini vile vile tumeona tumekuja hapa tuko madiwani takriban 20 wenye kata 15 ambao tunawakilisha wananchi zaidi ya 250,000. Kwa hiyo utaona ni halmashauri kubwa, manispaa kubwa, lakini vile vile sisi ndio tupo katikati katika mkoa mzima wa Katavi. Tuna halmashauri 5, sisi ya kwetu ni manispaa.
Kurudi nadhani mambo yatakuwa ni mazuri kwa sababu tutakuwa tumetoka na elimu ya kutosha. Tuna vitini ambavyo vinatuonyesha aina za mbegu, kuna mbegu mseto, kuna mbegu aina mbalimbali, kuna mbegu fupi na mbegu ndefu. Kwa hiyo tutakwenda kuwaelimisha wakulima wetu kwamba jamani, tulichotoka nacho ni hiki, hiki tulichokiona, tulichokipata, tulipata mambo ni mengi. Kwa maana kuelezea hapa ni ngumu kidogo, yote tutakwenda kuelimishana huko kwa yale ambayo tumeweza kuyapata hapa.
Wameona wapate fursa hii kama viongozi waje pia kuona hichi kilimo cha korosho kinafanyaje na jinsi gani unaweza ukalima kilimo cha korosho ukapata tija kwenye kilimo cha korosho. Kwa hiyo hapa tupo nao leo siku hii ya leo nzima kwa ajili tu ya kujua kilimo cha korosho kuanzia upatikanaji wa mbegu bora na jinsi gani unaweza ukapata mbegu bora, utunzaji wa mashamba ya korosho, jinsi gani unaweza wakatunza mashamba yao ya korosho wakapata tija kwenye kilimo chao cha korosho, na jinsi ya kupambana na magonjwa na wadudu waharibifu. Lengo ni kuongeza uzalishaji na tija kwenye kilimo chao cha korosho kule kwenye manispaa yao ya Mpanda. Imewapa mwanga mkubwa sana kuliko ambavyo walikuwa wakidhani. Kwa sababu umekuja sehemu ambayo ni sahihi, ambapo ndipo wataalamu wa kilimo hichi cha korosho wapo. Kwa hiyo wamepata uelewa mkubwa juu ya kilimo cha korosho. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sasa kwao Kwenda kutoa hamasa na kutoa miongozo, kusimamia utekelezaji wa kufuata kanuni za kilimo bora cha korosho ili waweze kuongeza tija kwenye kilimo chao cha zao la korosho.